Okay, karibu tena katika recap nyingine hii hapa, na leo tuko na The Day of the Jackal. Hii hapa mmekuwa mkiulizia kwa muda mrefu sana na leo tumeishika, tunakuletea katika lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Basi hii hapa ni episode ya kwanza na inaanza katika bafu fulani. Tunamwona mzee mmoja anajaribu kuigiliza sauti, yani ana play sauti kwenye redio alafu anajaribu kuigiliza sauti yake iweze kufanana na sauti kwenye redio. Na baada ya muda kidogo anarudi sebleni, na hapo tunamuona mtu mwingine ambaye amelala kwenye kochi akiwa anaonekana kama amekufa hivi. Na hawa watu wawili wanaonekana kufanana na copyright. Na hii ni kwa sababu huyu mmoja ambaye yuko hai ndo The Jackal mwenyewe na huyu ambaye yuko chini hapa anaitwa Raphael. Sasa huyu The Jackal ni muuaji wa kulipwa, ni assassin. Kwa hiyo kuna mission moja ambayo amepewa ya kwenda katika kampuni fulani kumuua kiongozi fulani. Sasa ili aweze kuingia kwenye ile kampuni amekuja kumuua Raphael ambaye ni mfanyakazi wa kampuni hiyo. Sasa baada ya kumuua na kutengeneza sura yake ikawa kama ya Raphael, tunamuona The Jackal anaingia katika kampuni hii hapa, na kila mtu anapomuona anaamini kwamba ni Raphael. Mtaalamu anapanda mpaka ghorofa ya juu na huku anaanza kujiandaa kwa ajili ya kufanya misheni yake. Wakati mfanyakazi mmoja anasogea na The Jackal anampiga risasi ya kichwa. Japokuwa risasi ina silencer, lakini mlinzi anasikia mlio ambao unampa wasiwasi. Anaposogea, mtaalamu anamuwahi na kumpiga risasi ya kifua. Wakati huo mtoto wa mmiliki wa hii kampuni aitwaye Elias anakimbia nje ili kuokoa maisha yake. Akiwa anakimbia katika ngazi, mtaalamu anamfuata na The Jackal anafanikiwa kumpiga risasi ya mguu. Dogo anaanguka chini na akiwa hajiwezi, The Jackal anakuja lakini hamuui. Anachokifanya anampiga risasi nyingine tena ya mguu ili kumjeruhi zaidi, na kisha tunamwona mtaalamu wa ghorofa anajiandaa kwa ajili ya kutoroka. Anapiga bomu mbili za moshi na kisha anashuka ili kuchanganya askari wasije wakamuona. Baadaye mtaalamu anarudi katika hoteli ambako amepanga chumba na tunamuona akivua sura ile ya bandia na kuona sura yake halisi ambaye ndio hii hapa. Huyu mtaalamu jina lake halisi anaitwa Hedi, na katika series hii hapa nitatumia jina lake halisi ili iwe rahisi kumuelezea. Basi kesho yake asubuhi tunamuona Manfred Fest ambaye ndio baba yake na Elias, mmiliki wa ile kampuni, akiwa amesindikizwa na msafara anaelekea hospitali kumuona mtoto wake ambaye tumemuona jana yake kapigwa risasi ya mguu. Na akiwa njiani tunamuona mtaalamu Eddie akiwa anaandaa sniper yake kwa ajili ya kumuua mtaalamu Manfred. Na jambo la msingi la kukumbuka ni kwamba mtaalamu Eddie hapa alipo yuko maili 2 kutoka hospitali ambayo Manfred anaelekea. Na huu hapa ni umbali mrefu sana hata kwa sniper. Manfred anapofika hospitali anakutana na maandamano ya watu wanaomchukia. Kama nilivyosema, huyu jamani mwanasiasa anagombea uwaziri, kwa hiyo mambo haya katika siasa ni mambo ya kawaida. Walinzi wake wanashuka kwanza kwenye gari ili kuangalia ulinzi na usalama kwa ajili ya mzee mzima kushuka, na baada ya kuona ni salama wanamwambia ashuke ili aweze kuingia hospitali. Anaposhuka kwenye gari, anapoelekea ndani, Eddie anaachia mashine, na kwa sababu ya umbali uliopo kati ya hospitali na Eddie, risasi inachukua sekunde kadhaa kuweza kufika. Inapofika inatoboa ubongo wa Manfred na jamaa anakata moto pale pale. Walinzi wanachanganyikiwa maana hawajasikia mlio wa risasi, kwa hiyo wanaanza kuangalia huku na huku kuangalia ni wapi ambako huyu mlengaji anaweza kawa amejificha. Na kwa kutumia darubini anafanikiwa kuona gorofa ambalo mshikaji amelitumia kuweza kufanya misheni yake hii hapa. Sasa mtaalamu anaanza kuifungua sniper yake tena ili aweze kuihifadhi katika begi aweze kutembea. Na anapotoka anatega bomu kisha anasepa. Anaondoka eneo la tukio na gari na kisha anaelekea mpaka jengo lingine ambako tunamuona anabadilisha gari na kuchukua gari jingine na ile la kwanza analiacha pale. Wakati wa polisi ndo anafika katika chumba alichotumia kufanya mauaji, na anapofungua mlango bomu linalipuka. Na upande wa pili pia gari aliloliacha parking nalo linalipuka. Hii inamaanisha hakuna tena ushahidi unaweza kumlenga Eddie moja kwa moja. Kesho yake tunamuona Eddie akiwa ananunua game fulani inaitwa Checkers, ni kama draft fulani hivi la wazungu. Na pia hapa ndo tunamuona kwa mara ya kwanza bidada mmoja anaitwa Bianca. Sasa Bianca ni mfanyakazi wa MI6. Hiki ni kitengo cha serikali kama vile usalama wa taifa kwa hapa Tanzania, basi Uingereza wao wana MI6. Lakini Bianca pia ni mke na mama wa binti mmoja. Bianca akiwa nyumbani anaangalia taarifa ya habari, anaiona habari kuhusu kifo cha Manfred Fest. Wakati binti yake anakuja kumwomba kwamba kesho wazazi wanahitajika shuleni, kwa hiyo hawezi kufika. Upande wa pili kwa Eddie anafika mpaka kati ya Ujerumani na Ufaransa, na anapoulizwa ametoka kufanya nini Ujerumani, anadai kwamba ametoka kununua game ya Checkers na anamuonyesha askari ile game alionunua, kisha anadai kwamba hiki ndicho kilichomleta huku. Na baada ya polisi kufanya check up, anagundua kwamba jamaa yuko safi na wanamruhusu kuvuka. Upande wa pili kwa Bianca leo asubuhi anafika kazini na habari kubwa ni kuhusu kifo cha Manfred. Kila mtu anashangaa inawezekanaje sniper kulenga umbali mrefu kiasi kile. Bianca anapoangalia umbali kati ya hospitali na sniper alipokuwa, anadai kwamba hii haiwezekani kwa sababu hakuna sniper inaweza kulenga umbali mrefu kiasi kile. Wakati wa Bianca anapewa taarifa kuna kikao kati ya MI6 na usalama wa taifa wa Ujerumani. Pamoja na kwamba hajaalikwa kwenye kikao, Bianca anadai ni lazima awepo kwa sababu snipers ni kitengo chake. Wakiwa ndani ya kikao, Bianca anauliza tena swali kwamba umbali kati ya sniper na aliyelengwa ulikuwa kiasi gani, na anaambiwa kwamba ilikuwa ni mita 3800. Lakini bibi Bianca anadai ni ngumu kuamini kwa sababu rekodi iliyopo mpaka sasa ni umbali wa mita 3500, na rekodi hii iliwekwa mwaka 2023 na mwanajeshi wa Ukraine aliyemlenga mwanajeshi wa Urusi. Sasa sniper aliyoitumia mwanajeshi wa Ukraine ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba kama muuaji huyu ametumia sniper ya namna ile asingeweza kutoka nayo katika ile gorofa. Lakini anaambiwa kwamba sniper aliyefanya mauaji hajaacha sniper yote katika chumba, kwamba ameondoka nayo. Jambo hili linakuwa gumu kwa Bianca kuamini kwa sababu Begi alilobeba muuaji haliwezi kuhifadhi sniper yenye nguvu kiasi kile, na Bianca anadai kwamba kama ingebeba kwenye begi ingeonekana kwa nje ikitokeza. Na hii hapa inazua maswali mengi, maana kila mtu haelewi hii inawezekanaje. Lakini mwishoni Bianca anasema kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Norman Stock ambaye alikuwa akijaribu kutengeneza sniper namna hii. Anapoulizwa anaweza kumpata wapi mtu huyu, Bianca anadai kwamba jamaa alipotea mwaka 2018 baada ya mauaji fulani kutokea na mpaka leo haijulikani yuko wapi. Lakini bibi anadai pia kwamba jamaa ni Mwingereza na pia kuna mtu ambaye anaweza kuwasiliana naye, anaweza kuwasaidia kumpata mtu huyu kiurahisi. Basi baada ya kikao, kiongozi anazungumza na Bianca na baada ya kumuuliza maswali machache, anamwachia kazi ya kumtafuta Norman Stock, yani yule mtaalamu Eddie. Upande wa pili tunamwona Eddie akiwa katika internet cafe na hapa amekuja kuangalia malipo yaliyobakia katika kazi aliyoifanya ya kumuua Manfred. Lakini kabla kupata majibu, inaingia meseji nyingine kutoka kwa watu wengine ambao wanadai kwamba wanataka kumpa kazi mshikaji. Hawa watu wanadai kwamba wameona kazi yake aliyofanya Ujerumani na wanataka kumpa kazi nyingine ambayo watamlipa dola milioni 10. Na wakati Bianca anakutana na mama mmoja ambaye ni mke wa kaka yake na Norman. Anampa kazi ya kumtafuta namba ya Norman kutoka kwa mume wake na anamtishia kwamba kama akifeli kazi hii hapa atamrudisha jela ambako alimtoa. Kwa hiyo majibu anayataka usiku wa leo. Siku inayofuata tunamwona Eddie akiwa amekaa kama mchoraji wa ndege. Anapofika mwakilishi wa waajiri wake wapya anaambiwa kuwa target ni jamaa mmoja aitwaye UDC, yani ule Doug Charles. Na huyu jamaa ndio tajiri wa dunia katika filamu yetu, yani kama vile Elon Musk ambavyo ni tajiri duniani, basi huyu mwamba naye ni tajiri wa dunia katika movie hii hapa. Sasa Eddie anapoona kazi ni kubwa, anadai wachukue hiyo milioni 10 waizidishe mara 10 ndio wamtafute aje afanye hiyo kazi. Yani kiufupi anataka dola milioni 100 ndio aweze kufanya hii hapa kazi. Wakati upande wa pili makao makuu ya MI6 tunaona kuna taarifa nyingine imekuja mpya. Taarifa hii inadai kwamba muuaji alipoenda katika kampuni ya Manfred alikuwa na lengo la kumuua Manfred, lakini alipomkosa ndio maana akamjeruhi mtoto wake. Lakini Bianca anadai kwamba target alikuwa ni Manfred tokea mwanzo, lakini Elias alitumika kama chambo ya kumpeleka Manfred hospitali ambako aliuawa, na ndio maana muuaji alipofika katika kampuni aliwaua watu wengine, lakini alipofika kwa Elias alimjeruhi tu na kumwacha hai. Alikuwa na lengo kwamba Manfred anapoenda hospitali ndio afanikishe misheni yake. Taarifa hii hapa inawafanya wagundue kwamba huyu muuaji ni mtu fulani ambaye ana akili sana, kwa hiyo inabidi watumie akili sana kumkamata. Na Bianca anadai kwamba yule mama alimwagiza amlete namba, bado hajamletea majibu, kwa hiyo wanatakiwa tafute namna ya kumfanya yule mama achangamke, alete majibu mapema. Basi wanaamua mkamate mtoto wa yule mama, wakiamini kwamba akifanya hivi mama ataleta majibu mapema. Binti akiwa katika maandamano anashangaa polisi wanamfuata na wanamkamata. Yeye anadhani kwamba amekamatwa kwa sababu ya swala la maandamano, asijue kwamba kuna jambo kubwa zaidi linaendelea nyuma ya pazia. Kesi aliyokamatiwa hapa ni kwa sababu alimshambulia askari kwa kumrushia chupa. Binti anagoma kwamba mimi sijafanya kitu kama hicho, lakini anamwambia kwamba kuna mashahidi wanne ambao wameona tukio hilo likifanyika. Binti anapogundua kwamba issue ni serious, anaamua kwamba apige simu nyumbani ili atoe taarifa, maana ni haki yake kama mwananchi. Lakini kabla ya kupewa simu anamweka selo ili kumtishia zaidi. Wakati huo na pili tunamwona Eddie amerudi nyumbani kwake, na hii sehemu ndiko nyumba yake anakoishi na familia yake. Anaishi yeye na mke wake na mtoto wake mmoja wa kiume. Tunarudi upande pili kwa binti akiwa selo, anapata mshtuko wa moyo na anazidiwa. Bianca anapigiwa simu, anafika mapema na anamchukua kwenye ambulance ili aende hospitali. Wakiwa njiani, binti anakata moto, mapigo ya moyo yanasimama. Wakiwa wanajaribu kuiamsha mapigo ya moyo ya binti, tunamwona mtaalamu Eddie naye anatoa laptop yake ili kuangalia kama malipo yake yameingia. Maana kazi ya kule Munich ya kumuua Manfred alipewa pesa nusu kwanza na akaambiwa pesa nyingine atapewa baada ya kumaliza mission. Sasa anapoangalia anakuta hakuna chochote. Anatuma ujumbe kuuliza kwamba mbona pesa yake haijafika, lakini mtu aliyempa kazi anamtumia ujumbe kwamba fuck you, yaani anamtukana mshikaji kumaanisha kwamba hakuna malipo yote yanayoendelea hapa, ni jamaa akadhulumiwa. Basi huku The Jackal akiwa anaugulia maumivu ya kudhulumiwa, na upande wa pili binti Bianca akiwa anahangaika na binti wa watu ambaye amezidiwa katika selo ya polisi. Episode ya kwanza inaisha hapa, na kama umeenjoy basi usisahau kulike pia kusubscribe. Katika hii hapa niseme sina ziada, see you on the next one.